Sarito, nakuona kwa mara ya kwanza. Leo ndo umepanda kwa mara ya kwanza kwenye stage. Lakini nikisikia sauti kama kwa mbali nasikia kama sauti ya Zarish hivi. Eh? Alafu kwa mbali kama mnafanana hivi ama mnafanana au nimefananisha. Unamfahamu yule dada yule?
Of course namfahamu.
Human hair.
Eh?
Yes, namfahamu.
Unamfahamu? Ah, ni marafiki?
Maitina.
Eh?
Ni pacha yangu.
Ni pacha yako? Ah, yani ile marafiki mpaka mnakuwa mapacha, yani ile twin yake. Si ndio?
Pacha yangu yani nimezaliwa naye siku moja.
We. Zarish ni
Mama mmoja baba mmoja.
Yes, mama mmoja baba mmoja tumbo moja.
kumwe. He, njoo, njoo, njoo hapa. Njoo.
Zarish. Mbona Zarish anaona kama mbona hii taarifa sina? Alivyokaa.
Cheka sana anapotembea.
Hajategemea.
Yaani kuna jinsi ambavyo wana mtu fulani hivi zimefanana. Nimesikia sauti yake nikasikia sauti ya. Hem, niambie kati ya Zarish na Sarito nani Kurwa, nani Doto? Wanaosema huyu ni Kurwa, nyosha mikono juu. Wanaosema huyu ni Kurwa, nyosha mikono juu.
Kuna wanaosema hawana chochote cha kusema, ambao hawajanyoosha hata mikono.
Hebu tuambie nani ni Kurwa kati yenu, nani Doto? Wewe ni Kurwa au Doto?
Kulwa.
Wewe mbona kama hataki hivi? Wewe ni Kurwa au Doto?
Mimi ni Doto.
Jamani, pigeni makofi, pigeni makofi, tunao mapacha. Wewe Jamiso, piga picha na mapacha hapo. Kaa hapo. Wewe mzee tulia. Basi tuko na mapacha ambao wako single. Rudi pale, rudi pale. Asante sana, na nakumbuka msimu wa 4 pia ulioisha tulikuwa tuna mapacha vile vile. Na mmoja nafikiri alibahatika. Unakumbuka eh? Mmoja alibahatika alipata baby.
Yeah.
So huyu ambaye tuko naye toka msimu umeanza kisiki.
Yeah, alipata baby.
Tayari dada yake ameingia hapa. Usikute dada yake akamwacha hapa hapa yeye akiendelea kuwa kisiki. Yes, yote hayo ndio mambo ya Mr. Right. Mina, umemwashia taa mzee wa watu.
Kama kawaida yangu ndo vitu vyangu hivyo.
Huyu Mina anayesema ndo vitu vyake, unajua huwa anatuvuruga.
Kwanza
Mimi bwana Mina nashindwa kuelewa. Akija mkaka mweusi mrefu mwembamba ndo vitu vyangu.
Ndo vitu vyake.
Akija mkaka mweupe mfupi ndo vitu vyangu.
Ndo vitu vyake.
Kaja baba watu kaona passion ile pale ndo vitu vyangu.
Ndo vitu vyake.
Vitu vyako ni vipi?
daktari, aswa kwa wazee, wazee wanalea.
Anatuchanganya.
Kwa hiyo inayo pia vitu vyako.
Wazee wanalea. Ya ndo vitu vyangu kwa sababu mimi napenda vitu ambavyo vina sura. Si unanielewa? Yaani siwezi kumwacha.
Maliza.
Wewe takupiga nikuue.
Anasemaje huyu?
Mimi niko nyumbani naangalia Mr. Right namuona babangu anaambua na sura, alafu nimalizie. Unajua kuna muda unatamani hata uachane.
Umesikia wanachosema hawa kuhusiana na mababa, sawa, mubaba.
Ukitaka usizalilike ukaenda kwa kina Dulla Makabila kwa kesho ukaachana akakusema, bora uende zako kwa mbaba kama hivyo, anakutafutia mpishi, unapikiwa, hata aibu yako umeificha.
Vijana watawasumbua
Vijana watawapa stress.
Fresh. Tuko vizuri, taa mbili zinamwakia Mr. Right, the striker himself, na tunakwenda kumfahamu sasa kinagaubaga. Profile yake ya kwanza inakwenda hewani. Mr. Right yeye ni nani? Ni kweli ni mcheza mpira mstaafu, na bangapi alikuwa anaicheza, sasa anashughulika na nini? Mengi yote yanayomhusu tunakwenda kuyafahamu sasa. Karibu Mr. Right. Makofi, makofi, makofi.
Hapo hapo.
Kwa majina?
Nataka kidogo niwape swaga vijana wangu.
Wape swaga.
Shtuka mwanangu.
Ndio mnavyoshtuka hivyo.
Unashtukaje sasa hapo kisha
Shtuka mwanangu.
Hii au
Nataka mnasema tumeshtuka.
Aha, haya twende.
Shtuka mwanangu.
Tumeshtuka.
Na kisifu kijungu kile kinachopikiwa.
Ai.
Kijungu iko ni ghali kinashinda dora rupia. Kijungu iko kijungu kitakorogwa, kitafunikwa, kitapakuliwa.
Kwa majina mimi naitwa Majaliwa Ali Faki.
Ndio.
Wengi AK yangu wananiita Maja Bey, mtoto wa Oysterbay.
Maji Bay.
Jini la Kipemba, mtoto wa Kishaksia. Au unaweza kuniita Striker Force. Sasa kwa upande wa nimezaliwa na miaka 54, lakini niko fiti, fiti, nacheza dakika 120 na mikwaju ya penalty.
Oh.
Na jamani, elewa neno dakika 20
Na hivi Samsung, hivi Samsung vile vya zamani vya kufungua. Mimi ndo karia yangu hii.
Awe.
Yaani sina hofu nao.
Kumbe kuna karia.
Na energy ya kutosha, na kula chakula kizito, na vikemvanti vyetu pembeni.
Okay.
Biashara imekwisha.
Ah!
Wana hofu na kitambi.
Hiki kitambi ni urembo tu. Unajua kuna baadhi ya vitu lazima uwe na vitambi.
Urembo.
Uwe una uzito fulani.
We.
Hata siku unakufa, watu wanasifia mwili.
We.
Yaani wakikubeba.
Piga kelele kwa Maji Bay.
Majabe.
Mtoto Oysterbay.
Hem, tusio tena ile, tumestuka, tusio tena.
Shtuka mwanangu.
Tumeshtuka.
Tumeshtuka.
Bana, kwa upande wa football nimebahatika mimi kucheza na marehemu Edward Chumila, uwanja wa Temeke Squad.
Ah. Okay.
Nimecheza na marehemu Ali Machela, kachezea Simba yo.
Okay. Ah.
Nimecheza na Frank Kasanga Bwalya, uwanja wa Bandari Temeke pale, mazoezi ya asubuhi, Kenny Mkapa wale tulikuwa tunapiga piga mazoezi.
Okay.
Wachezaji wote wa wilaya ya Temeke walikuwa wanafanya mazoezi pale.
Okay.
Tulikuwa na timu yetu ndogo pale inaitwa OPEC, timu ya mmiliki wa sheria hapa Chupa.
OPEC. Sheria pale Temeke.
Lakini nikafika pahala nikaona mpira sio talent yangu.
Okay.
Kwa sababu mpira sio talent yangu, nachoka upesi, mwili haupungui, mwili ya kulisi, nikaachana na mpira. Nikaingia kwenye ubaharia.
Baharia. Kumbe huyu ni baharia jamani, piga kelele kwa baharia.
Baharia mapema. Tena baharia kitambo.
Okay.
Tulikuwa tunapiga day waka pale Docks.
Docs.
Watoto wa Temeke wengi ndio waliondoka Ulaya. Nikazamia ndinga mimi pale. Kuzamia ndinga senti 5 tu ndio liniponza.
Sentano.
Senti 5 tu.
Mwaka gani hiyo?
Wakati huo, wakati wa Nyerere huo. Miaka hiyo senti 5, senti 50, senti 25 inatumika. Sarafu zile.
Ndio.
Senti 5 niliweka mfuko wa shati, kagondoka katika bomba la moshi, mpekele mpekele mpekele.
Aya.
Wagiriki wakawaka. Maneno minazi mirefu. Kwa hiyo biashara ubaharia nikaenda kuimalizia Zanzibar.
Okay.
Zanzibar kule nimekaa na mmiliki mmoja ni baharia kitambo toka enzi za meli za makaa, anaitwa Ali, nani anaitwa Ange. Alituchukua kule kwa madeiwaka, akanatupa stori za ubaharia nini, watoto wadogo anatupelekesha pelekesha. Mwisho akatengeneza klabu, nikawa barman.
Wewe ukawa barmaid.
Mimi natengeneza cocktail aina 18. Cocktail aina 18.
Okay.
Unatengeneza nini?
Na kuanzia kama wewe, unajua wewe mgumu mgumu kidogo. Wewe nakutengenezea screwdriver.
Screwdriver. Kwa hiyo hapo kwanza ukawa barmaid, ukawa bartender, unatengeneza macocktail.
Cocktail.
Lakini sasa nikawa na vile vile na idea ya mambo ya kuigiza.
Okay.
Kwa sababu wakati ule Temeke tulikuwa tunafundishwa pale kata 14 pale. Nani tulikuwa tunafanya fanya jogging miaka ile wadogo wadogo sana.
Yeah.
Tunamalizia nje ya taifa, tukawa tunafundishwa na sanaa zile za zamani.
Ndio.
Kidogo ile talent na nikichanganya na kabila langu inakuwa vile vitu vipo.
Ndio. Kabila gani wewe?
Sisi ni Waarabu wa Kindengereko.
Wazaramo.
Mkeba ntenda kwa limo.
Eh?
Mkeba ntenda kwa limo, maskini afanye jambo moja.
Mkeba tenda pa mwalimu.
Au mtange bandu.
Tange bango.
Waogope watu.
Okay.
Kwa hiyo Mr.
Wewe ukae wewe.
Right ni after Mmeshtuka.
Shtuka mwanangu.
Tumeshtuka. Yaani hapo
Unataka kuuliza swali? Eh.
Mimi nilipofeli pale pamoja tu sekta ya elimu.
unapata Mr. Right.
Haujasoma wewe?
Nilifutafuta ujinga tu. Nilikuwa akili ninazo nyingi, lakini nilikuwa sipendi shule. Yaani kuna mtu, kila mtu ana maradhi yake na ugonjwa wake. Kuna watu wengine wanapenda wanawake wanene, wafupi.
Okay.
Bibi shule tena nilikuwa sipendi. Lakini siku nikiingia darasani, maswali ya Kiingereza nikijibu moja, darasa zima wananishangilia. Unajua ukiwa pocho unapendwa.
Ukiwa pocho darasani ndio unapendwa afu na rekodi nzuri.
Pocho ni nani?
Pocho mtu alikuwa akili zako hazifanyi kazi vizuri darasani.
Shtuka mwanangu.
Na ukiwa wewe mtoto, ukiwa wewe unafanya vizuri utakuwa namba 1 darasani.
Shtuka.
Sasa hawa katikati wote hawaonekani.
Wanakuchukia.
Kwa sababu gani? Mtu asifiwi kusoma, mtu asifiwe akili. Matajiri duniani wote ni matajiri hawakusoma.
Ndio.
Naanza na Bill Gates. Shtuka mwanangu.
Umeshtuka. Majo Bey, umejaliwa kupata watoto so far?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimepata watoto wanne.
Okay.
Mtoto wa kwanza wa kike anaitwa Mariam, nimemzaa mwaka 1995 Zanzibar.
95.
Wa pili anaitwa Abui, majina yetu ya kishaksia hayo.
Ndio.
Anaitwa Abui, nimemzaa 95.
Okay.
Mungu akanipiga kofi nikapata watoto watatu kwa pamoja.
Kofi hiyo.
Lakini hawa wawili uwanja wa nje.
Mapacha hao.
Uwanja wa nje.
Hawa watatu.
Hawa watatu ndani ya nyumba.
Mapacha watatu.
Mmoja tu wa kike. Kwa hiyo mimi na watoto wanne wa kike, mmoja mwanaume.
Nyie
Ushanielewa vizuri? Nilikusudia vipi hawa watatu kwa pamoja? Ule uwanja wa nje kazaa mapacha. Na nyumbani kazaa yule bwana mke waligombana, akaona ala yule na maana kashatia mimba nje na mimi najitilisha mimba. 2001 amezaliwa watoto watatu kwa pamoja.
Akadaka. 2001.
Lakini Mungu bahati sio nzuri, mmoja alifariki.
Okay, pole sana.
Sasa
Asante sana. Jamani, stuka mwanangu.
Garabi.
tumeshtuka.
Stuka mwanangu.
Na swali kwa Mr. Right. Mr. Right, umesema uko unajishughulisha na shughuli hizo ambazo uko unazifanya, baharia, bartender. Mimi nimependa machachari yako by the way.
Shukrani sana.
swaga.
Uko una swag. Yes. Kwa sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani? Na kwenye mahusiano, upande wa mahusiano, uko na mke au hao wanawake ambao umezaa nao bado uko nao au ndo uko single umeamua kuja kutafuta mwenza wako, au upande wako iko vipi?
Kwa sasa hivi mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Ambazo ni
Naagiza samaki Mafia, naagiza samaki Kilwa, nauza kwa jumla.
yeah.
Napata 200 300, maisha yanaenda.
Okay, eneo lako la Okay, eneo lako la biashara labda kutaka kusupport?
Naam?
Eneo la biashara ambalo unafanya kukiagiza samaki.
Kwa support.
Yaani la biashara unalofanyia, unafanyia wapi yani kuuza hizo samaki?
Eneo lako la biashara ni wapi?
Mimi mzigo unapoupata ukishushwa Mbagala pale.
Yeah.
Mbagala rangi tatu ukishushwa mpaka nani feri.
Yeah.
Feri pale ndo kuna soko kubwa. Pale ndo unapouza jumla. Kuna watu special kazi yao kununua samaki jumla kupeleka masoko mengine ya Uswahilini.
Kwa hiyo kuna mzigo ambao unatokea Mafia unakuja Mbagala unaenda kuuza feri. Okay.
Na siku hizi mambo yenyewe ya teknolojia sasa unatuma mzigo wako mawakala kule, japo utapata 200 300 na kununulia mzigo.
Digitali. Yeah. Huyu ana kioski, ana duka la vyakula. Kwa hiyo nafikiri anaweza kuwa ni mteja wako mzuri pia.
Na anaonyesha anapenda samaki.
Anapenda samaki kweli.
Huyu anapenda samaki kwa sababu samaki hana maradhi.
Sana.
Ana side effect.
Na ukiwa na samaki ubongo wako unafanya kazi vizuri.
Sasa hao wake zako au uliozaa nao umeachana nao, uko single sasa hivi ama wapo unataka kuongeza mwingine? Shtuka mwanangu.
Nimeshtuka baba. Kuna maswali mengine kwanza lazima uvute pumzi. Unajua hii project kubwa.
Ndio.
Anaangalia amenisema vibaya, siku inabidi unalala mlango wazi. Unalala mzungu wa nne. Bwana mimi wote nao.
Ngoja kwanza.
Lakini sasa mmoja yuko Zanzibar, mmoja yuko Morogoro. Na hapa na tiketi ya kuondoka Morogoro kesho asubuhi, naondoka wa kwanza.
He.
Naondoka sababu kichupa kimejaa.
Mr. Right Season 5.